Kwanza kabisa nimepokea kwa masikitiko makubwa sana kifo cha mke wake, maana ameugua kwa muda mrefu sana, tulikuwa tunafahamu, lakini Mwenyezi Mungu amependa. Ila niweze kumpa pole sana mzee wangu mzee Mkalipa kwa kuondokewa na mke. Najua upo katika kipindi hichi kigumu. Mwenyezi Mungu awape subira familia iliyofikwa na msiba huu. Naam.
Na tumeshuhudia hapa kuna umati wa watu wengi sana katika mtaa ambao unauongoza. Ni namna gani umeweza kutengeneza unity, namna watu wanavyoweza kukimbiliana?
Kiukweli utengano ni dhaifu, lakini umoja niliouona huu hapa hata kwa wafiwa umewapa faraja kubwa sana, kwa sababu tumeona watu wamejitokeza kwa wingi. Jeneza limepokelewa na watu wengi, kwa hiyo inampa hata faraja yule mfiwa aliyopatwa na msiba, unampa faraja kwa sababu watu ni wengi, majirani ni wengi, ndugu jamaa, marafiki wengi wamejitokeza katika kumwaga na kufikisha katika safari yake ya mwisho mpendwa wetu, mama yetu.
Okay. Najua ratiba zako ni nyingi sana kwa siku ya leo, lakini nataka sasa umalizie kwa uchache sana. Kipi sasa ambacho kimekusukuma wewe kuja kushiriki moja kwa moja kwenye matukio kama haya ya kijamii?
Nikiwa kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kwanza lazima nishiriki misiba yote, changamoto zote ambazo zinatokana ndani ya mtaa wangu lazima nishiriki. Kwa hiyo nikiwa kama ndio mwenyekiti wa eneo hili, msiba wote ule unapotokea, napokuwa na nafasi, napokuwa nipo Kinyamwezi, nashiriki na huwa nachangia baadhi ya vitu. Naam.
Na mtazamaji wa Sanga Media, huyu ni mwenyekiti Mheshimiwa Fahadi Mlali, yeye ndio mwenyekiti wa maeneo ya Pugu ya Kinyamwezi.